Timu zote mbili zikiwa zinatoka kule ndani, Ruvu Shooting pamoja na Azam Football Club. Timu zote mbili wanakwenda kupeana salamu za namna hiyo. Hii ni kutokana tu kupeana mikono imekuwa ni mtihani. Agri Morris, Daniel Amoah, Bryson Rafaeli Kipagwile, Salom Bakar, Richard George, lakini pia kwa upande wachezaji wa kiba Idi Seleman Nado akianzia nje pamoja na Shaban Idi Chilunda, Frank Domayo Chumvi, Benedict Haule. Kwa upande wa Ruvu Shooting, Mohamed Makaka, Omar Kindamba, Santos Mazengo, Baraka Mtui, Zuberi Dabi, Emmanuel Martin, Shaban Kisiga Malong, Fulzulu Maganga. Na waamuzi wa mchezo wa leo wako hapo Robert Hemeja, Ayubu Fulgence na Riston Hiari. Poteza mpira anacheza sasa Richard Jody. Jody anaweka kambani, mpira unapita kule. Kupoteza ule mpira Zuberi Dabi. Tazama alikuwa anakwenda kuchukua Richard George, shuti yake inakwenda pembeni katika lango la Ruvu. Aliukevu ule mpira lakini umekwenda nje. Kikosi cha timu ya taifa ambacho kilitangazwa na mwalimu Etienne Ndayiragije. Yuko pia Idi Nado, Edward Christopher katika lango la Azam FC. Edward, mpira unakwenda nje na katika ule anakwenda kuwahi mlinda mlango Benedict Haule. Zuberi Dabi. Manuel Martin cheza nafasi nyingine kwa Ruvu. Fulzulu Maganga anawekwa shuti kwenda kubabatiza mpira unakwenda nje, kona Nico. Hiyo sasa ni foul. Alikwenda kuwekwa chini Nicholas Wadada wa Kiro. Alikuwa anaondoka Nico Wadada. Tazama kwa anaruka tu viunzi vya wachezaji wa Ruvu kwenda kukutana na Edward Christopher. Alikuwa anaondoka namna hiyo, aliamua kuingia ndani kukutana na Zuberi Dabi, Edward Christopher. Kikosi cha Azam FC. Never Tigere, nafasi kwa Azam FC. Imepita kambani, bao la kwanza kwa Azam FC. Alisafiri Mohamed Makaka. Hili bao ambalo anakwenda kufunga Azam FC yanafungwa sana wiki hii haya mabao namna hii. Never Tigere kwenda kumcheza Mohamed Makaka juu kabisa kwenye dari kule, bao la kwanza kwa Azam FC. Ule ukuta ulipita ule mpira. Kama anamwambia Jody alikuwa anataka kupiga yeye, akamwambia niachie. Kwenda kumwadhibu Mohamed Makaka. Wanatangulia Azam. Arestika Swaba na akiwa anatoa mbinu zake. Nini cha kufanya? Hii wiki anaenda kwa usalama, mabao ya namna hii ambayo yanaanzia mbali kweli kweli. Tazama hii ilipigwa ikaenda moja kwa moja. Tofauti ni kwamba hii imefungwa katika goli ame katika uwanja huu wa Uhuru. Kwenda kusafiri kweli kweli Mohamed Makaka. Vipimo vilikuwa ni vya hali ya juu sana, mpira ukaingia kambani. Nzuri sana hii. Jordan anaingia ndani, pasi nzuri sana kwa Obrey Chola Chirwa. Nafasi kwa Azam FC, Chirwa. Obrey kama mlinda mlango Mohamed Makaka. Anakwenda kusetiwa. Hii ni shuti ambayo alijaribu alikwenda kufanya Obrey Chola Chirwa. Mpira kaisha kwa mlinda mlango Mohamed Makaka. Tigere tena. Tigere cheza safari Mohamed Makaka. Supporters wa Azam Football Club wakiwa wanashangilia mwendo wa namna hiyo. Bryson Salum Abubakar Showboy. Maganga Fulzulu naye anakwenda chini. Tazama ile kwenda kupambana kule na Bryson Raphael. Shuti ama mguu ule kubabatiza Fulu Maganga. Abi Martin yuko chini tena, mchezaji wa Ruvu. Sasa kadi nafikiri inakwenda kutoka. Omar Kindamba tayari ameshachukua kadi yake Idi. Hii ilikuwa hatari sana hii, Idi Kipagwile. Hii aisalala, hii iko hatari. Haya. Chamwacha mmoja Obrey Chola. Jody, pasi nzuri sana kwa Chirwa Obrey. Nafasi weka ndani, mpira gonga mtambaa panya. Build up nzuri sana alikwenda kufanya Azam FC. Hii unaweza kusema heko. Walikwenda 1-2 maridadi sana. Chirwa, angalia pasi aliyotoa Richard Jody. Akaicheza mwenyewe mpira kwenda kugonga Pale anapotambaa panya ngezama kambani hii. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, mchezo nambari 275 zinamalizika katika dimba la Uhuru, Azam FC wakiwa wanaondoka na faida ya kuongoza kwa bao moja. Na dakika 45 za kipindi cha pili, mchezo kati ya Azam FC ambao ni wenyeji dhidi ya Ruvu Shooting katika dimba la Uhuru. Azam tayari akiwa na bao moja. Shacheza na Omar Kindamba. Kaiweka ndani, kamata mlinda mlango Benedict Haule. Wala mchungulie hivyo amekwenda kutoka Benedict Haule. Manusura ile. Eva. Kwa Richard Jody. Tigere! Anakwenda kufunga Never Tigere bao la pili kwake, lakini pia kwa Azam FC katika mchezo leo dhidi ya Ruvu. Build up ilikuwa nzuri kwa Never Tigere. Ilikwenda kuwa surprise wachezaji wa akiba wa Azam FC. 1-2 shoot mbali na mpita mlinda mlango Mohamed Makaka. Anakwenda kuadhibiwa namna hiyo Mohamed Makaka akiwa anashangaa na kudua. Huku jukwani nako kumenoga. Bao la pili kwa Azam FC. Never Tigere. Haya, huyu ndo Masau bwana, Masau Bwire mzee wa mpapaso na simu zake zile unaweza ukazihesabu ziko kama 8 hivi. Angalia hiyo. Alikwenda kutoka akaweka 1-2 kwa Richard Jody, akaweka shoot ya mbali. Huwezi kudaka hii. Tazama. Alinyosha kweli kweli. Anastika sio baba, anastika anaambia bravo Idi. Ha. Na nani? Back pass imefika. Wanaopoteza umiliki. Anawekwa chini mpira pale. Bryson Raphael ni foul. Salah Bakar Showboy na kadi ya njano inatoka kwa Zuberi Dabi. Na nani? Back pass imefika. Wanaopoteza umiliki. Anawekwa chini mpira pale. Bryson Raphael ni foul. Salah Bakar Showboy na kadi ya njano inatoka kwa Zuberi Dabi. Zuberi Dabi kwenda kumweka chini Salah Bakar Showboy. Zuberi Dabi. Masau Bwire. Masau Zaka za kazi. Msemaji wa Azam FC Abdul Karim Popat, sio Azam FC. Sasa huyu kwenda kupiga ile foul kuelekezwa lango la Azam FC. Shapigwa imepita na kamata mpira, poteza nafasi ile, anakwenda kuondosha Bruce Kangwa. Ilipita kwenye ukuta ikamtoka mlinda mlango Benedict Haule kwenda kucheza Bruce Kangwa. Kupoteza nafasi ya wazi sana. Fulu Maganga akiwa anakwenda nje. Captain wa Ruvu Graham Naftal. Jody kaiweka. Pengine inaweza kuwa nafasi kwa Azam FC. Chirwa Obrey. Chirwa anataka kufanya nini? Kuwamaliza wote. Ndivyo ambavyo anafanya Benedict Haule. Yuko sasa. Wanaondoka sasa Shaban Msala. Shabani kashaweka pembeni, imefika kwa Emmanuel Martin. Katika lango la bao la kwanza Ruvu. Wanakwenda kuweka bao la kwanza Ruvu. Ilikuwa build up nzuri sana kutoka kwa Shaban Msala, Emmanuel Martin. Na mpira ule unakwenda kumaliziwa vizuri kweli kweli kwenye lango la Azam FC. Alitoka Benedict Haule. Tazama, alikuwa anakwenda Emmanuel Martin. Sadat Mohamed akaenda kumalizia kwenye lango na bao la kwanza kwa Ruvu. Tazama hiyo, Shaban Msala akamwekea Emmanuel Martin, akauchopu kidogo kwenda kwa Sadat Mohamed, akaweka kambani. Apiga shuti mbali, mpira anakwenda kugonga mtamba panya na kwenda nje leo. Hey. Huo mpira ambao anakwenda kugonga mwamba. Alipiga vizuri kweli kweli ile. Baraka wanakwenda kumiliki sasa Ruvu.
Shuti mbali, mpira unakwenda nje. Radius Mfulebe anakunyosha mpira lakini unatoka juu ya lango la Azam FC. Chirwa wanao sasa Ruvu. Emmanuel Martin kamata mlinda mlango Benedict Haule, kanaondoka mpira ule pale, Emmanuel Martin akauchopa. Dakika 90 za mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara katika dimba la Uhuru zinamalizika. Azam Football Club wakilipa kisasi cha kupoteza mchezo dhidi ya Ruvu, mchezo wa raundi ya kwanza ile bao 1-0, na leo wanapata matokeo ya mabao 2-1. Mabao ya Never Tigere akiweka kambani akifunga mabao mawili kwa upande wake katika mchezo leo, lakini pia kwa Azam FC full time ukiangalia namna ya shoti 4 zikipigwa kwa Azam FC, 6 wa Azam FC, kona 2 kwa Ruvu, faulu ni 19. Haya, full time katika dimba la Uhuru. Mimi ni Salum Kidedea Ulama, Azam FC 2 Ruvu Shooting 1. Bye bye.